Ya, naitwa Amosi Obedi Kaleli, ni mkazi wa Mwanza Ilemela, maeneo ya Nyagunguru. Ya, nilikuja kwa ajili ya kufuatilia swala zima la kifamilia kulingana na sehemu ambapo tulikuwa tunaishi hapa Nyagunguru. Si kwamba tulikuwa tunaishi tu, mpaka sasa hivi tunaendelea kuishi, maana baada ya wazazi wetu kufariki, basi tulibaki ni watoto katika masuala ya utafutaji hapa na pale, wengine tukajikuta tumekwenda sehemu za mbali, lakini bado kuna wadogo zangu ambao bado ni wadogo wananitegemea. Kwao niliwaacha pahala ambapo mzee wetu aliweza kutujengea kabla Mungu hajamchukua. Ya, tumekuja kufuatilia swala hili la ulipwaji kulingana na mazingira haya ambayo tunaishi, ambayo yanasemekana kuwa ni maeneo ya jeshi. Tumekwenda, tumeangalia tathmini iliyofanywa. Kiukweli ni kwamba tathmini ni pesa ndogo sana ambayo kwamba haiwezi ikatusaidia chochote, yani haiwezi. Kwa mfano katika eneo letu sisi tumethaminiwa, mthaminishaji kathaminisha kiasi cha shilingi 4,617,000 ambacho ni kiasi kidogo sana cha pesa. Huwezi ukapata kiwanja kwa pesa hiyo na wala huwezi ukajenga. Maana kwamba tayari kama sisi wazalendo na wananchi wa Tanzania tayari tunaingizwa katika hali ngumu ya kuweza kuhangaika tena kuweza kupata maeneo mengine ya kuweza kujenga. Ukiangalia kuna baadhi ya watoto tayari wanasoma shule maeneo haya. Kwa hiyo ni gharama. Ukisema kwamba kuhama maeneo haya kwenda sehemu nyingine, bado gharama za uhamishaji watoto, inakuwa ni kazi kubwa sana. Ya, ni kama hivyo tu, tunaweza kusema kwamba serikali yetu kwa namna hiyo, kama ni kweli ndio imepitisha swala kama hilo, ni kwamba serikali yetu inatunyanyasa kwa sababu hiyo pesa haitoshi. Milioni 4 ni pesa ndogo sana, haitoshi. Asante. Kama serikali mnaweza mkalifikiria hilo na mkatuongeza ama mkatupatia hata viwanja, ingependeza sana kwamba mtu nichukue milioni 4 hii hapo na kiwanja nimepewa hiyo milioni 4 kwa kujibana, basi tunaweza tukajenga kinyumba angalau kidogo, wadogo zangu wakapata sehemu ya kujikimu. Asante.